Hii ni sehemu ya pili. Tulipoishia Ndunguru ni pale amebeba kisu kama zawadi anampelekea rafiki yake. Rafiki yake akajua ni masiala, ila anashangaa kuona Ndunguru akiwa ameinua mkono wake kwa kumaanisha kwamba anataka kumchoma. Rafiki yake akasema ngojea ajitetee, akashika mkono wa Ndunguru. Aliposhika Ndunguru akauvuta kwa hasira, akashangaa kile kisu kikamchana na damu ikaanza kumtoka kwenye mikono yake. Akajua kumbe kweli rafiki yake Ndunguru anamaanisha. Basi akaona haina sababu ya kugombana kwa sababu ugomvi wenyewe haueleweki na hakuna kinachosababisha wagombane. Basi yeye akaona ni vyema aondoke pale, akimbie aende mpaka kwa mama yao mzazi. Alipofika akamkuta mama yake na Ndunguru yuko, akamwambia, mama, mimi nimekuja, kwanza shikamoo mama yangu. Mama akamwambia marahaba, kulikoni, mbona uko mbio mbio? Akamwambia mama, Ndunguru amega. Akamwambia mama, Ndunguru anataka kunipiga. Akamwambia shida nini? Akamwambia sio kunipiga tu, ana kisu, anataka kunichoma kisu. Mama akamwambia kuchome kisu? Anatumia madawa kulevya sasa hivi, anavuta bangi Ndunguru. Akamwambia hapana, tulikuwa tunakula, lakini kaamua tu kusema kwamba anataka kuniua. Akamwambia kama yeye anajidai mwenda wazimu atakuja atanikuta, weka hapa hapa, subiri aje. Na kweli kijana akakaa. Baada ya muda mfupi tu Ndunguru akaingia. Alipoingia ameingia huku macho yake akiwa na hasira ya kutosha. Mama Ndunguru kwa haraka akamdaka Ndunguru kwa maneno, akamwambia, we Ndunguru, kwa nini unataka kumpiga ndugu yako? Kwa nini unampiga rafiki yako? Na ni kwa nini umtishie kisu rafiki yako? Akamwambia, we kwa hiyo unaanza kuniletea mimi upumbavu, wavuta bangi bila kuangalia maisha yetu ni ya tabu. Leo hii bado tena unataka ulete shida. Aya, kaa hapo niambie shida ni nini mpaka mnataka kupigana? Ndunguru akamgeukia mama yake akamwambia, mama, kwenye mambo yetu usituingilie, mimi lazima huyu nimuue. Mama akamwambia, unaongea hivyo wewe uliyekaa tumboni kwangu miezi hiyo yote, nimehangaika, ukiwa usiku unalia unapiga kelele, hakuna hata jirani alinisaidia. Wewe ni mtoto wangu na nimekulea kwa tabu, leo hii unanijibu kwa jeuri. Ndunguru akamwambia, sio kukujibu tu, natoka utotoni ulikuwaga unanipiga muda mwingine, umenitesa, kwanza nimeishi maisha ya tabu na wewe, muda mwingine umenilaza njaa, na leo hii ukitaka kuendelea, kama unataka kubisha, thubutu. Kama unataka kubisha, sema neno lolote sasa hivi, naanza na wewe. Mama akamgeukia akamwambia, wewe Ndunguru, wewe ni mwanangu, na kama ulinyonya hili ziwa, ulinyonya hili ziwa, ziwa hili limekulea, hebu jaribu hata kunyoosha hata mkono wako unipige, jaribu, jaribu. Kama kweli wameshakuwa mwanamume, jaribu, ili ziwa la kwangu litakulaani. Ndunguru aliposikia hivyo akamwambia, basi subiri nije. Akaingia ndani akachukua upanga uliokuwa ndani ya nyumba yao, na ule upanga ulikuwa ukiutumia kwa ajili ya kukatia katia miti. Ndunguru aliporudi akaja akamkata mama yake kwa upanga, tena upanga ukazama kwenye kichwa cha mama. Mama akapiga yowe, akalia, oe jamani, wananiua jamani. Ndunguru bila huruma akachomoa ule upanga, akachukua tena akamkata mama yake sehemu ya bega. Mama alipoona hivyo akapiga yowe kwa nguvu, angali mama akaanguka chini na kuanza kukoroma, anapoteza fahamu. Ndipo yule rafiki alipoona kwamba mama yake mzazi amemkata kwa panga, yule kijana akaamua kukimbia. Alipokuwa amekimbia, akaenda kwa mama yake mzazi sasa, akamwambia kule mama Ndunguru amekatwa panga na Ndunguru. Yule mama akasema, ah, Ndunguru afanye hivi? Hapana, haiwezekani, ngoja niende mwenyewe. Akaenda akamkuta Ndunguru akiwa yuko pale, huku akiendelea kumpiga mama yake na kumvua nguo, mama akiwa chini anaomba msaada. Majirani wameshafika, ila wanashindwa hata jinsi ya kumsaidia mama. Yule mama alipofika, kwa sababu anajua ni watoto waliowalea, hakuwa na uoga. Majirani wengine wamekaa mbali, ila yule mama alijitia ujasiri akaenda Akamsogelea Ndunguru akamwambia, mwanangu Ndunguru. Ndunguru alipomgeukia yule mama, akainua tena upanga angali anaochomoa kwenye mwili wa mama yake ukiwa umetapakaa damu. Akachukua ule upanga akaenda akamzamisha yule mama upanga tena wa kichwa. Yule mama akaanguka chini akaanza kukoroma. Ndunguru akiwa ameukalia mwili wa mama yake, huku akachomoa kile kisu ambacho alikuwa akimwinda nacho rafiki yake, akachukua akakata ziwa la mama yake, angali akilisemea maneno, akaliambia, ulikuwa unasema kwamba ili ziwa lako ndio litanipa laana mimi, na ziwa hili ndio umesema limenikuza, sasa nalinyonya hadharani. Akachukua Ndunguru ziwa la mama yake angali limetapakaa damu, akalinyonya kwa kinywa chake, majirani wakiwa kwa mbali wanatazama. Watu waliona ukatili wa ajabu na unyama usiostahilika kutazamika. Lakini hapo Ndunguru akaendelea na ukatili wake. Watu wakaenda kutoa taarifa polisi, ila kwa bahati iliyo nzuri alikuwepo baba mmoja alikuwa ni mlinzi nyumba ya jirani. Aliposikia zile kelele, alifika paka pale akakuta Ndunguru akiwa amekalia mwili wa mama yake. Mlinzi huyo akaenda akanyata kwa nyuma, akaenda akamkaba Ndunguru. Wakaanza purukushani za chini kwa chini, na majirani wengine pia wakasogea wakamsaidia, wakamkamata Ndunguru wakamfunga kamba. Kwa dakika chache kidogo, askari wakaingia wakiwa na gari lao. Walipofika walikuta mauaji yamekwisha kutendeka, wakabeba ile miili wakaipakia ndani ya gari lao. Naye Ndunguru akiwa pale wakamshika wakiongezea kamba pamoja na pingu kwa mikono yake, wakaondoka naye. Walipofika polisi wakamweka selo. Baada ya muda Ndunguru ndo akaanza kuuliza, akasema, mbona mmeniweka selo? Kulikoni? Kuna shida gani? Sauti ya askari kasikika ikisema kwamba umemuua mama yako, wewe ni muuaji, wewe ni muuaji. Ndunguru anashangaa, nimemuua mama yangu kwa kosa gani? Wakati huo huo anatolewa nje, anakabidhiwa karatasi nyeupe na anaambiwa aiandikie maelezo. Ndunguru hana cha kuongea, hana cha kusema, kwa sababu kila kumbukumbu anapovuta haoni kama aliwahi kufanya mauaji, wala hakumbuki tendo lolote kana kwamba aliwahi kuua. Akaambiwa kwamba umemuua mama yako na umemuua mama wa rafiki yako. Ndunguru aliumia sana, akasikitika sana, akasema mimi sijawahi kuua, hakuna kitu ambacho nimefanya kwa mama yangu. Akaambiwa umemuua mama yako. Ndunguru akalia kwa uchungu, akasema basi naombeni, kama kweli nimemuua mama yangu, nipatieni walau wasaa niende nikamwone mama yangu. Kama kweli mama yangu amekufa, basi naomba mnipeleke walau nikamzike mama yangu, walau nikamwone mama yangu. Askari wakamwambia hawezi kutoka kwa sababu wewe hapo umeshakuwa muuaji na hauna hata dhamana ya kutoka humu ndani. Zaidi ya yote usubiria hukumu yako. Ndunguru alilia sana, angali mikono yake imefungwa na akitazama pande zote amezungukwa na ukuta wa selo za polisi. Tumaini lake lilinyong'onyea. Akasubiria siku za hukumu zikafika. Ndunguru akahukumiwa kwenda kifungo cha maisha gerezani. Akiwa huko Ndunguru gerezani alipata neema ya kuokoka, na alipookoka akapenyeza kuandika ujumbe wa waraka huu. Akasema awashuhudie watu wengine pia wapate kujua kwamba hata wakati wa mauaji yake haikuwa akili yake, kwa sababu hakuwahi kutumia kileo, lakini kilichosababisha mauti ile yamkini ni zile roho za kichawi, yule paka aliyekuwa akisumbua usiku wa manane, na yeye alipomwona yule paka akamkimbiza. Yamkini ile nguvu ya yule mchawi ilimdhuru kwenye maisha yake, kwa sababu wachawi huwa wapendi mtu yoyote ajue mambo yao na siri zao. Ndunguru akahukumiwa. Ushauri wangu kwako sasa, unaweza ukawa kuna mambo mengi unayafanya bila ufahamu wako. Kuna majira mengine unakuwa na hasira, unatamani kuua, unatamani hata mwenyewe ujiue.
Hakuna mwanadamu awezaye kujifanyia ukatili wa kwake mwenyewe isipokuwa kuna roho inayomsababisha. Hakuna mtu awezaye kumtukana mama yake mzazi, mama aliyemlea, isipokuwa mtu huyo kuna roho iliyokamata ufahamu wake. Na kama wewe ukiwa ni mama mzazi, watoto wako wamekuwa wakikutukana, unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo ya simu unayoiona chini ili nikusaidie jinsi ya kuweza kuvunja maagano yanayoshikilia uzao wako. Na wewe kama ni kijana unanisikiliza, umekuwa na tabia ya kudharau mzazi wako, kutukana mzazi wako, hebu jifunze kwa matokeo ya Ndunguru kuingia ndani ya gereza, miaka isiyokuwa na kikomo kwenda kuteseka na kutumikia gereza kwa sababu ya roho za kichawi ambazo zilishika ufahamu wake. Lakini pia nikushukuru wewe ambao una share video zangu, kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Usikose shuhuda zingine ambazo naendelea kufundisha kwenye akaunti yangu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.